Kisha na stories za mitandao, hebu tuambie, yeah.
Ukiachana na story hizo, yes. Raymond nilikutana naye, nimekutana, tulikuwa tukikutana mara kadhaa kadhaa, tunasalimiana nini na nini hivyo, lakini sasa nadhani kwenye kazi, siwezi kukumbuka ni lini nimeonana naye mara nyingi tu, lakini kwenye kazi wakati ngoma inafanywa, mimi namkubali sana Raymond, yani sana. Unajua kuna na, ngoja niongee neno. Kuna siku jamaa wangu mmoja alisema, da, huyu jamaa anaandikiaga watu ngoma, anatoa ngoma zake haziendi, jamaa hana kama bahati. Unajua kuna watu wanaamini sana nyota. Unajua mimi siamini nyota. Bana, huyu ana bahati, sijui nyota yake nini na nini. Nikaambia hapana, huyu hajapata tu the right people. Akipata the right people Tanzania itamuelewa, kwa sababu mimi namwamini ana kipaji.
Itamuelewa.
So wakati naisikiza hiyo beat, nikataka kufanya mziki fulani ambao usiwe ukamikaze sana. Yani kuna maneno fulani nilikuwa nayataka, yani yawe kitofauti. Unajua ukiandika ngoma wewe, nikiandika mimi, kuna vitu tutakuwa unanielewa. Kwa hiyo nikataka kama kiuswahili fulani, nikasema hey, Ray ana fit. Basi bwana, tukawa tumempigia simu kawaida, bana Ray inakuwaje, fresh brother, anakuja nini aina noma, mtu fulani poa. So tukaja tukaifanya ile nyimbo kwenye studio, yes, kabisa, karibia 70%.
Yeah, akaandika nini fresh.
Tulikuwa tunaoneshana tu njia hii, namwambia okay, hapa hebu tupite hivi, anaona hiyo nzuri, tunaingiza neno hili hapa hilo, safi, unaelewa. Kwa hiyo ngoma ikawa imeishia hivyo, na akasema, tukaambiana kwamba kuna sauti inabidi ziingizwe, unanielewa, kwa sababu mimi kuna sehemu nilikuwa siwezi kufika na kuna back ikabidi anipigie, unaelewa, back vocals.
Back vocal, yeah.
Ukisikiza hiyo nyimbo kuna sehemu kuna verse unaweza usimsikie sana kwa sababu kama tunakuwa tunafanana hivi kwenye verse ya kwanza, lakini ni mtindo ambao tulikuwa tumeuarrange kwa sababu pia alikuwa ameingiza yeye sauti na kupiga back na kila kitu, unaona. Kwa hiyo ikawa ngoma imeisha hivyo, unaona, kwa kushirikiana, au sio?
Kwamba wewe utamshirikisha yeye.
Kwa sababu yeye mwenyewe alikubali kuingiza ile sauti, unaelewa.
Sio kwamba alikuwa anaingiza ile akupe njia.
Kuna ile kunipa njia, unajua kuna kukupa njia na kuna sauti ambazo unaona kabisa sio kupewa njia. Unajua njia watu wanafahamu.
Yeah.
Kutakuwa na kumungunya mungunya sometimes maneno na nini.
Hata kama maneno yapo haiwezi kuwa imenyooka, unaelewa?
Yeah.
Yaani ukiangalia zile kuna back vocals zimepigwa, sauti imeingizwa 1 2 3, unasikia? Yani ni kitu ambacho kiko arranged, mimi naimba, ananidakia, anafanya nini, sijui unanielewa? Kwa hiyo wakati na introduce, yani ilikuwa actually ilikuwa sio official ku introduce, ilikuwa ni kama tu zawadi yangu ya birthday. Na mimi nikafanya kwa love na niliongea vizuri kabisa. Mimi actually namkubali sana Raymond na nitarudia hivyo. Natoka siku ile yenyewe mimi nasema hii ngoma naenda kuintroduce for the love, nikasema bana, hii nimemshirikisha Raymond. Ameandika Raymond.
Kwani ni nini mbaya? Ni kitu gani ambacho kilitokea?
Angoja ndo tunaenda kufika hiyo point. Kwa hiyo mimi nikasema hivyo. Unajua kuna watu wengine hata wakiandikiwa nyimbo wanaenda hawasemi. Watu wakawa wanalalamika, lakini mimi nimeenda forward tena kwa kumsifia na nikasema nimefurahi hata alipokuwepo, unajua alipokuwa amesainiwa, kwa sababu Watanzania sasa wataona kipaji chake, unanielewa? Kwa hiyo baada ya kufanya vile, nadhani ilikuwa sijui ni siku hiyo hiyo au kesho yake, actually nilikuwa nimepigiwa simu. Nikaambiwa manager wa WCB amesema haitambui collab. Unaelewa? Kwa hiyo mimi actually niko mimi Babu Tale ni mshikaji wangu kabisa, ni brother yangu, tunaheshimiana sana. Yani sijui nikwambieje. Kwanza hamna tatizo mimi, yani siwezi kugomba kwa sababu Babu Tale akinipigia simu imekuwaje, yani ni kitu ambacho kilikuwa kimeishia hapo hapo, unaona? Kwa hiyo na nilikuwa niende, ngoja nitakuonesha hapa, nadhani tukirudi tutaonesha, nitakuonesha message. Nilikuwa naomba namba Babu Tale, nimemtumia Raymond message, nimemtumia kila sehemu kabla sijaitoa kumtaarifu kwamba nataka nitoe hiyo nyimbo, lakini wakati umefika siku yangu ya birthday nilikuwa sijampata, nikaona niitoe na nilikuwa naenda kumtafuta sababu ngoma zangu naweza nikasema Babu Tale bana na ngoma hivi na hivi tunafanyaje, unaelewa? So nadhani Salaam yeye kutweet vile nikaona kama imekuwa sikuipenda. Unajua neno moja linaweza likaua hata hiyo ngoma. Kusema haitambui maana yake nikaona kama dharau. Kwa nini asingenipigia simu bwana? Umefanya ngoma na msanii wetu, kwa sababu naomba niweke sawa, ile ni mali yangu mimi. Mimi nilishamalizana na Raymond, either nilikuwa nimemlipa Raymond, sawa, na kabla hajasainiwa kwenda WCB. Yaani maana yake mkataba mimi na Raymond ulikuwa umefungwa, kwa ile ni mali yangu. Nilikuwa kwenda WCB kuomba, maana yake ningekuwa naenda kuomba blessing, either nilikuwa namuomba Raymond awe kwenye video au otherwise niwasaidie promo, lakini sio kwenda kuwasikilizisha kusema kama ngoma iende ama isiende. Sio, unanielewa? Raymond yeye alipotoka alitakiwa aseme mimi nadaiwa milioni 5 jamani, nadaiwa milioni 10 na ngoma 3 4 nimefanya zinatakiwa zitoke. Sasa wanachotakiwa watu kufanya kwa akili kabisa ambayo inavyokuwa management kubwa ni kwamba kama unaona vile kuna ngoma zinaweza zikamharibia msanii wao, wanakuja kwa msanii yule husika. Either unaweza taka kulipa bana ngoma isitoke au tufanye nini, sijui nani fidia. Watu ndio wanafanyaga hivyo. Either sasa nyinyi mnaingia kwenye hizo deal kwamba ngoma ya huyu mtu isitoke kwa sababu wao wamenifuata, lakini sio mimi wanikandamize kwamba wana sheria zao. Unajua sababu watu walikuwa wananipa lawama, unatoaje ngoma bila sheria, sijui nini. Ile ni mali yangu mimi. Sasa wao walitakiwa waje waizuie kama wanaona ngoma ingemharibia msanii wao. Sasa ni wao tungekubaliana, unanielewa?
Okay. Nafikiri hili swala linahitaji sana pande zote mbili ili tupate kuelewa vizuri, lakini nataka kujua zaidi.
Yeah.
Katika maelezo yao unahisi kwamba labda hawakupenda Raymond alichokifanya, labda ameimba chini ya kiwango, kwa hiyo ataonyesha nini, au ilikuwa kibiashara zaidi?
No. No. Na unavyoweza kusikia nyimbo nadhani kwanza ni ngoma kali kabisa, yani ameimba vizuri, yani of course yule ni mkali, na mimi nisingeruhusu ngoma itoke, tumeisimamia mixing.
Sasa kwa nini ilikuwa hivyo sasa?
Kwa nirudi hivyo? Ndio maana akaniambia kwamba jamaa labda anatafuta kiki, shahidi yangu Mungu.
Mm.
Sawa, hii ngoma mimi niliipenda hata kabla Raymond hajaenda kusainiwa. Na muda yani kwamba tulikuwa tunaenda kuitoa hiyo ngoma.
Muda ulikuwa umepita tayari.
Kuna watu kibao wamekuja studio wamesikiliza, kina J Mada, kina Mchom, kina nani, yani watu wengi ambao walikuja wamesikiliza ile ngoma na wanajua ilikuwa inatakiwa itoke.
Mm.
Sio, unaelewa?
Mm. Mm.
Kabla hata Raymond ya watu hawajamfahamu, hawajafanya nini, shahidi yangu Mungu. Kwa hiyo wao kinachoniuma zaidi ni kwamba mimi pale mtu ananiambia kwamba labda ameamua kufanya kuitoa sasa hivi kwa sababu Raymond anawika. Mimi nimeanza kufanya nyimbo zangu nyingi, sina collab. Actually nyimbo zangu ya mwisho nimefanya collab mimi na Jux na Bob Junior miaka nyingi sana nyuma. Karibia nyimbo zangu zote zilizokuwa nazitoa mimi nafanya mwenyewe, napiga chorus mwenyewe, naimba mwenyewe. So
Anyway, mi naona tuwape kwanza nafasi wasikilizaji wa Planet Bongo waisikie hii ngoma kwanza. Ngoma yenyewe inayozungumziwa ni ngoma gani?
okay.
Alafu tukirudi, kama kutakuwa na maelezo mengine tutanyosha, si ndio Dola?
Yeah.
Hivyo.
Okay, tufanye hivyo. Omie. Chizi.